Wale walikuwa wanataka kafara ya damu, na kafara ile ya damu, mimi kile kitendo kwamba kwenye kafara ya damu nilikuwa nakiogopa sana, sababu nilikuwa naona kama nikifanya zile kafara itakuja kutokea kama ile iliyonikuta nyuma. Kwa mimi nilikuwa naogopa. Wale wakanitoa wakaniambia, bana wewe usijali, sisi hapa tunataka wewe unatoa kafara za watoto. Yaani mimi nilichukuliwa tu kiusingizi, umeona. Nimefika kule kweli namkuta mwanamke ni mjamzito, umeona. Na bado yani kule wanasema kwa sababu sisi kibinadamu, binadamu anakaa miezi 9 mtoto tumboni. Lakini kule unaona yani mpaka miezi 3 mtoto anazaliwa. Mpaka miezi 3, umeona. Tukiingia hospitali ya rufaa, umeona, kuna mwanamke mmoja alijifungua watoto wawili mapacha wa kike, umeona. Kuna ule mama wakati anajifungulisha, umeona. Mimi sasa nilikuwa nasubiria kwamba akishamaliza tu mimi nachukua, yaani wale watoto nachukua tu roho zao, umeona. Kwamba ilikuwa inahitajika tu roho zao na damu, umeona. Kulikuwa kuna nesi mmoja, ule nesi yule kidogo alikuwa ana nguvu za kiimani za kimungu sana. Nilibishana naye. Mimi nataka nifanye kazi, ule nesi akawa kama kuna kitu kama anakiona. Basi tukarudi kule, tukarudi sasa katika mazingira ya kiulimwengu, umeona. Sasa kurudi katika mazingira ya kiulimwengu, niache. Nikwambia niache. Niache.
Sasa leo tupo na kijana yule ambaye alifanya mambo makubwa sana katika maisha yake, na katika mambo makubwa ambayo ameyafanya, imradi tu mambo yake yakae sawa, yani katika movement ya maisha anayopambania yawe sawa. Alifanya mambo makubwa sana ya kifreemason na alifunguka vitu vingi sana, na hicho kifungu na hicho kifungo kilikuwa kinamtesa sana kwenye maisha yake. Aliua karibia familia mzima kasoro mama tu. Aliua baba, aliua mdogo wake, dada yake, kasoro mama. Ilivyofika zamu ya mama, ikawa imemshinda ile imani ya kufanya kuua mama, ikawa imemtoka kwa sababu alifikiria familia nzima imetoka na pesa amepata, na bado yupo kijana mdogo tu, na aliyemuingiza huko ni mjomba wake. Alistumulia vitu vingi sana vya kutisha, na watu walimuonea huruma sana, wakamwambia bado kuifungo bado hakijatoka, na aliongea mambo mengi sana, mambo ya misa nyeusi, mambo ya Kikatoliki, alifunguka vitu vingi sana, alisema vinaendana na mambo ya Freemason. Sasa leo tupo naye tena na kuna vitu vingi sana bado anavyo na anahitaji kuvitoa na anahitaji kuweka wazi ulimwengu wajue hivi vitu sio vizuri na sio vitu vya kuvifuata. Mambo vipi kaka?
Salama.
Natoka kipindi kile.
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui kwa upande wako wewe.
Salama kabisa pia. Sasa tungetaka tufahamu mwendelezo wa ile maisha yako pia. Tunataka tufahamu mwendelezo wa maisha yako kwa sababu uliongea vitu vingi sana na watu wengi wakawa wamecomment vitu vingi sana, hususan kwenye mambo ya kufananisha mambo ya Katoliki, mambo ya misa nyeusi, misa nyeusi hakuna Katoliki. Yaani watu waliongea vitu vingi sasa wakasema wewe ni Mkatoliki wa aina gani? Sasa tunataka tufahamu mwendelezo wa maisha yako na mwendelezo wa matukio mengi ya huko Freemason.
Asante. Nilikuwa niliongea mengi katika ile nani iliyopita. Baada ya kumaliza zile nanili kwamba kujiamua mwenyewe sasa kujitoa katika ili shirika, niliona ni bora kwa sababu nilishakosa ndugu zangu wengi sana. Umeona? Nishakosa baba, nishakosa kaka, nishakosa dada. Yaani hapa ninapokuambia ndugu yangu aliyobaki tu ni mama yangu. Umeona? Na mimi mwenyewe niliamua kuachilia mbali vitu vyote. Nikaona niende bora niende nikajifunze masuala ya ufundi. Umeona? Japo kweli nilikuwepo na maisha ambayo yalikuwepo mazuri, nilikuwepo naishi na kula vizuri, lakini nikaona bora tu niende nikajifunze ufundi. Na ufundi nilioenda kujifunza ni ufundi ufundi wa kutengeneza magari, ambao nilienda kusomea masuala ya electronics engineering na nikapiga mechanical engineering. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi zangu.
Mwanzo ulituambia mambo ya IT, uliacha?
Masuala ya IT kidogo yalikuwa na complication nyingi sana, na pia ukiangalia na ile misukosuko ambayo niliweza kuipata, sikuweza kuendeleza kinali yangu. Kwa hiyo niliishia katikati, umeona. Kwa hiyo nikasema basi sio mbaya, kwa sababu niliweza nikapata ufadhili, nilipata ufadhili na mtu ule alikuwa, sababu nilikuwa nimeona kama sasa hivi soko ambao magari watu wengi wananunua magari. Kwa hiyo nikaona bora niende nikasomea hivyo vitu, kwa sababu sasa hivi ndio viko kwenye dunia. Sasa hivi watu wengi ndo wanaojihusisha nao magari sana. Kwa hiyo nikaona ni mojawapo pia kujitoa kiuchumi. Umeona? Basi japo wengi wale ambao nilikuwa nafanya nao kazi, ambao sisi tulikuwa nao kule katika chama, japo mpaka leo hii wako wananisumbua. Na nakumbuka kuna siku, kwa sababu nilipomaliza tu kwenda kusomea masuala ya engineering, nilienda kuna sehemu moja anaita Mwananchi. Wale Mwananchi tuna gereji yetu iko pale vile ambao tunafanyia nao kazi pale. Kuna siku nilikuwa nimekaa, ilikuwa mida ya saa 7 mchana nadhani kama sikosei. Alikuja mdada mmoja, na mimi nilikuwa pale, walikuwa wameniacha mimi tu, wengine walikuwa wako wameenda kufanya shughuli zao binafsi. Ule mdada mimi nilimpokea pale, nikamhudumia, nikamuuliza, dada, kwani ungependa nikusaidie nini? Akamwambia, nimekuja na gari yangu hapa ina matatizo. Ina matatizo, sawa, twende tukaione. Kweli tukaenda tukaiona. Nikamwambia basi mpaka mida ya saa 10 itakuwa tayari, kwa sababu alikuwa ni ya kushusha tu na injini nisafishe fresh, masuala yaende. Nikasema basi hakuna shida, mpaka mida fulani vitakuwa tayari. Kweli nikapambana kadiri ya uwezo wangu, mpaka mida saa 10, mpaka mida saa 11 ikawa tayari imeisha. Nikampigia simu sababu aliniachia contact zake, nikampigia, bana dada, ile gari yako iko tayari, unaweza ukaja ukaichukua. Akaniambia basi sawa. Lakini kumbe ule mdada mimi namchukulia kama yeye ni nalio akuja pale kwamba ni mtu ambaye anataka tumtengezee gari, lakini kumbe yeye alikuwa na mambo mengine. Kumbe alikuwa ni wa kile chama. Sawa. Basi mimi nilipompigia simu baada ya dakika kadhaa kweli alifika pale. Nikamwambia gari yako hii hapa. Kweli tukafanya masuala ya kunanili kulipa. Nilipomaliza yeye akaondoka. Akaniambia basi tutazidi kuwasiliana nikiwa na shida. Nikamwambia basi hakuna shida. Nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu yake akanipigia simu. Eh bwana je, uko wapi? Nikamwambia mimi niko ofisini. Akaniambia da, gari yangu imepata matatizo. Nikamwambia kwani uko maeneo gani? Akaniambia mimi niko maeneo ya Msimbazi. Ah, uko maeneo ya Msimbazi, basi ngoja nifike hapo. Kweli nikaongea na bosi wa pale, nikamwambia bana, kuna mteja ambaye alikuja hapa nikamtengenezea gari yake, sasa hivi ananiambia gari yake imepata matatizo, yuko maeneo ya Msimbazi. Mimi ngoja niende nikamsikilize. Basi mimi nikaondoka kweli, nikachukua daladala mpaka Msimbazi. Kweli nikaenda nikakutana naye pale. Nikamwambia gari kwani iko wapi? Akaniambia gari nimepaki upande wa pili tu, ambao ilikuwa kama kwenye hoteli. Umeona? Akaniambia nimepaki upande wa pili, lakini kwa na maongezi na wewe. Akaniambia mimi nimekuja kufanya kazi yako. Sawa, ndio umekuja kufanya kazi yangu, lakini mimi sina dhumuni hilo kwamba kukuita maeneo hapa. Akaniambia mimi nilikuwa na shida kuongea na wewe. Akaniambia unajua tu fulani. Yaani kile kitendo kwanza cha kuniambia wale watu, nilishtuka kwanza.
Uliza unajua watu gani?
Kule kuna wale member, kuna kule kuna kama age yani au stage au level za wale viongozi. Umeona kwamba alitaja level ambayo ni ya kiongozi ambao alikupo niko chini yake. Umeona? Mimi nilishtuka sana, nikajiuliza vipi? Nikaona nipotezee, nikadhani labda ni masikio yangu, nikaona nipotezee. Akaambia wala hata usishtuke, ila kuna maongezi tu nataka tuongee. Basi mimi siku sita tukatafuta sehemu kweli tukawa tunaongea. Lakini yeye mara nyingi sana kati ya mwenye maongezi yake anataka tu, kwa nini uliamua kutusaliti sisi? Mimi nikaambiaje, nimeshaamua kufanya maisha yangu, kwamba nilikosea na njia ambayo ilikuwa niliyoienda niliona kwangu sio sahihi.
Kwa hiyo nimeamua kuja kufuata njia iliyo sahihi. Akaambia kwani chochote kule ulikuwa unakipata? Nikamwambia ndio sawa, chochote nilikuwa nakipata, lakini mimi nimeamua kubadilisha maisha yangu kwa sababu naona maisha yale ambayo yalikuwa so maisha sahihi. Basi akanambia mimi nataka nikusaidie. Nikamwambia unisaidie kuhusu nini? Kuhusu masuala ya kikazi au? Akanambia hapana, mimi nimetokea sana kukuelewa.
Na yeye alikuwa ni mwanamke ambaye yupo kwenye hicho chama.
Yaani yule alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa kwenye kile chama na alikuwa ni mtu ambao ni mtu mkubwa sana. Sema kwa sisi pale kwenye chama chetu, hakutokea kwenye kile chama chetu ambacho mimi pale ndo nilikuwa natumikia pale. Alitokezea kwenye chama kingine, ndio sababu ilikuwa ni ngumu sana kumfahamu. Umeona? Basi nikamwambia basi kama unataka kunisaidia haina shida, kwa sababu mwenyewe natamani nije kufungua gereji yangu, niwe natengeneza magari yangu. Akaniambia hapana, mimi nimetokea kuelewa, nataka tuwe wote pamoja. Nikasema vipi tena, ni leo yani mtu nimemfanyia tu kazi, hata hatujaanza hatujajuana. Akaniambia wala hata usijali, naamini kwamba utakuwa na maswali mengi juu yangu. Akaniambia basi mimi ngoja nikuache ufikirie, alafu utanipa jibu. Mimi kweli niliondoka, nikawa naelekea sasa narudi tena kule kazini Mwananchi. Yaani mawazo, niko kwenye gari, mawazo ni mengi sana. Najiuliza vipi huyu mtu mbona faster faster hivi, yani simuelewi. Basi siku moja nakumbuka alikuja kazini, ilikuwa mida ya asubuhi. Akaniambia bwana, leo kuna sehemu nataka twende. Nikamuuliza sehemu gani? Akaniambia bana, wewe twende. Kweli pale nikaongea na bosi wangu, nikamwambia bana, natoka mara moja, tukaondoka. Brother, kuna watu naweza nikasema kwamba wanaishi, kwa sababu alinipeleka kwenye jengo hilo moja. Yaani jengo ni kubwa sana, ambao yale majengo nilikuwa naonaga zamani kama kipindi kile ambapo nilikuwa natumikia chama cha Freemason, umeona? Tukaingia kweli pale. Lakini kadiri ninavyoingia, yani naona kama ufahamu wangu kama vile nakuwa kama napoteza, yani kama sijielewi. Lakini mi nikaendelea kujipa moyo, labda ni ule uchovu, nikaendelea kusonga. Nakumbuka mbeleni sasa tumeingia kabisa ndani sebleni pale, na nikakutana na mdada. Brother, mdada huyo yani sijawahi kuona mwanamke mzuri kama yule. Mzuri. Akanikaribisha kikombe. Kanipa kikombe. Kile kikombe nadhani kilikuwa kama kina wine. Mimi nikakichukua, akanambia kunywa. Kweli na wale kwa vikombe viko vitatu pamoja na chake na ule mdada. Mimi nikanywa. Kitendo tu cha kunywa, yani kunywa tu ile, yani ni kama vile nilipoteza fahamu, nikajikuta yani sehemu, yani watu kama, yani brother, yani watu kama wanalia, wengine yani watu wanafanyishwa kazi, yani kwa nasielewi sasa. Kwa sasa yeye kanishika tu mkono, yani natembea kama zezeta, yani sijielewi, ananivuta huko. Basi akaniambia mimi nataka nikupeleke kwa mfalme wetu ambao sisi ndo tunamwabudu. Sababu mimi tayari kile kikombe, yani kwamba toka nilivyoingia pale nilikuwa sijielewi. Nikasema basi ngoja niingie. Kweli nilivyokunywa na kile kikombe ndo kitu yani mpaka sasa hivi, yani mpaka muda, yani ule jamaa nilivyokuwa namtathmini, yani si nilikuwa namuonaje yani. Sasa akaniambia bana, karibu karibu mgeni wetu. Akajitambulisha yule mwanamke, akanitambulisha pamoja na mimi. Anasema huyu ndo baba yangu na huyu ndo mfalme wetu. Sasa mimi kila nikitafakari yale maneno, huyu ndo baba yetu na pia huyu ndo mfalme wetu, nashindwa kuelewa. Akaniambia basi hakuna shida, kuna makubaliano tunataka tuweke juu yetu. Kwanza hongera kwanza kwa kuwa na mwana wetu. Mimi nikawa naitikia tu sawa sawa. Basi tukamaliza maongezi, tukatoka.
Tukarudi kule sebleni, yani nilijikuta tu niko sebleni afu nimelala kwenye kochi. Akanambia, nikamuuliza vipi mbona kama nilikuwa nimelala? Akaniambia ulikunywa basi ukapitiwa na usingizi. Nikamwambia kwani sasa hivi saa ngapi? Akaniambia toka jana usiku. Yaani toka tumefika jana mchana ile asubuhi ulipitiliza usiku mpaka leo asubuhi. Nikajiuliza kwa nini nililala hapa? Akaniambia ulilala hapa. Nikajiuliza ni kitu gani hichi? Basi akaniambia kuna masharti ulipewa.
Ina maana wewe hivyo vitu ni havikuwa vigeni kwa upande wako, ingawa kweli ulikuwa unaona kama misukosuko hivi inatokea, kama taswira ambayo ni tofauti, lakini kwako upande wako haikuwa vigeni kwa sababu huko mwanzo ulishakuwa kwenye hicho chama.
Yani vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika pale vilikuwa kwangu sio vigeni, ambao vingine sana vichache tu ndio vilikuwa vigeni. Umeona? Kwa sababu yale sisi tulishayaishi zamani. Kwa hiyo mimi kuamua sasa kuondoka katika ule mfumo na baadaye sasa kujiona tena mbona kama narudi kwenye ule mfumo. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa maswali mengi sana ambayo yanakuja kichwani kwangu, umeona? Basi mimi nikaona nimwambie kwani ni masharti gani hayo nimepewa? Akaambia baba alikwambia hongera kwanza kuwa na mimi na pia karibu nyumbani. Nikamwambia nyumbani kivipi? Akaniambia karibu kwenye chama chetu, kwamba baba yangu mimi amekuruhusu sasa kuendelea kuwa na mimi. Akaniambia mbona mimi sielewi? Akaniambia wewe usijali, tutazidi kueleweshana. Sasa siku moja mimi pale nikafanya ima kwanza niondoke. Sasa nakumbuka siku moja nimekaa niko nyumbani. Umeona? Sababu mimi nakaa maeneo ya Tabata. Umeona? Lakini kazi nafanyia Mwananchi. Siku moja niko zangu nyumbani maeneo ya Tabata, ndo najiandaa asubuhi nitoke, akanipigia simu, halo, vipi uko wapi? Nikamwambia mimi niko nyumbani. Akanambia basi usitoke, nataka nifike nyumbani kwako. Yaani nikashangaa tu, yani ile faster faster ni hivi hivi tu mtu anakuja nyumbani kwangu hata sijajiandaa wala sijapanga naye kitu chochote cha kuja, labda makubaliano leo.
Na alikuwa anapafahamu kwako.
Alikuwa pafahamu ila nilimuelekeza, umeona? Sababu baadaye aling'ang'ania bana, mimi nataka nipige nipafahamu kwako. Kweli nikamuelekeza bana, fanya hivi fanya hivi. Kweli baada ya dakika kama nusu saa alifika. Mimi cha kwanza nilishangaa, mtu kafikaje haraka haraka hivyo, kwa sababu yeye anakaa Masaki, umeona? Basi nikasema basi hamna shida. Kweli baada ya nusu saa nashangaa ananipigia simu, nimefika maeneo ya Bima, umeona? Nikamwambia umefika maeneo ya Bima, basi njoo na njia ambao kama unaelekea Kimanga, umeona? Basi akaniambia basi sawa, ukifika maeneo ya Kimanga wewe nisubiri hapo, mimi nitafika. Yaani unaambia brother, mimi hata yani mimi ndo nafika pale, yeye kashafika muda sana. Muda sana, umeona? Na hata ana gari wala hata nini. Lakini kwa ule mwendo ambao kwa hizi daladala zetu kutokea Masaki mpaka uje ufike Kimanga, na mimi ninachukua muda sana, umeona? Inachukua muda mrefu. Sababu vituo ni vingi, umeona? Mimi nikasema huyu mtu kafikaje hapa? Nikawa najiuliza bado maswali, yani sipati jibu, maswali mengi yako kichwani. Mimi nikasema basi hakuna shida. Nikamchukua kweli tukafika mpaka magetoni. Tukaingia, akaniambia huku ndo nyumbani, nikamwambia yeye huku ndo nyumbani. Akaniambia mbona unaishi maisha kama haya? Nikamwambia sasa nitafanyaje? Ndio maisha ambayo nimeamua tu kuishi. So unajua tena kijana changamoto nyingi. Basi hakuna shida. Tumeingia ndani kweli pale tumekaa, akaanza sasa kunieleza. Bana, baba mimi kanituma kitu fulani, umeona? Ambia wewe kule ulivyokuwa nayo katika maongezi kuna mambo ambayo mlikubaliana, sio kama unayakumbuka. Nikamwambia tulikubaliana mambo gani? Kumbe ile siku tulipokuwepo kule ambapo nilienda kama kwao kule, umeona? Kumbe kile kitendo cha kunywa ile wine, wanasema kumbe ile ikupo sio wine, ile ni damu, umeona? Yaani ni kwamba ile pale ni kwamba nilianza kufanya agano kabla ya kukutana na mkuu, umeona? Kwa mimi nilikunywa ile wine, mimi kwa macho ya kibinadamu unaona kama ni wine, lakini kama mtu mwenye macho ya kiroho unaona ile ni damu. Kwa mimi nilifanya makubaliano, umeona, maagano Na wale. Akaambia wewe ulifanya maagano na sisi, umeona? Kwa hiyo hauwezi tena kukataa, na pia kuna masharti ambayo ulipewa na wewe ulikubali, umeona? Nikamwambia masharti gani? Akaniambia bana, uliambiwa wewe unatoa kafara, umeona? Niwe natoa kafara, umeona? Na pia mimi walikuwa kumbe walikuwa wanajua kabisa kwamba mimi nina mama yangu mzazi, umeona? Na bado tu wakawa wanataka tena, wakasema kuna kafara mama yako tuko tunaitaka, umeona? Mimi kwa sababu niko katika hali ya kutokujielewa, mimi nilikubali, umeona? Nilikubali. Basi mimi kwanza nikawa najiuliza vipi inakuaje? Mbona mambo utani nilikuwa nishajitoa alafu tena naanza kurudi tena hivi hivi. Kweli yani brother nilikuwa najiuliza sana, yani nilijiuliza na kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Mimi nikamwambia bana, mimi sitaki kwanza kurudi katika hicho chama. Nishaamua sasa hivi kumtumikia Mungu, nimeamua. Basi akaniambia ila kuna pete, umeona? Nimeambiwa nikuletee, ambao pete moja ni pete ya maagano na pete moja ambayo ni pete ya upendo, umeona? Yaani kwamba katika ile maagano tulioyaweka ni kwamba hamna mtu ambaye anaweza kuja kuvunja maagano ambayo nimeweka, na upendo ambao ni kwa kupenda, yani kwamba nimependa kile kitu ndio maana nimeamua kujiunga nacho. Ndio maana pete ya maagano na pete ya upendo. Kweli yule mwanamke, kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa pale, nilikuwa nimekaa kitandani, nilishangaa kama nimepata na usingizi, yani usingizi mzito. Baada ya kuja kuzinduka na kuja kukuta katika mkono wangu wa kuume nimevalishwa pete mbili. Akanambia hizo pete usishangae, hiyo ni pete ya upendo na pete ya maagano. Pete hii ya kidole kidogo ni pete ya maagano na hii pete hii ni pete ya upendo. Nikasema Mungu wangu, kwa nini unanipitisha katika changamoto kama hizi? Basi nikawa natoka tu machozi pale, nalia, nalia, naona kama sasa mambo yangu ndo yanaelekea kuwa magumu zaidi. Akaniambia basi hakuna shida, siku fulani tutakutana. Nikamwambia basi hakuna shida. Kweli baada ya tumekaa, sababu ilifika mpaka kwenye mida saa 7, saa 7. Nikamwambia basi mimi nataka niende kazini sababu sijawapa taarifa kwamba sitafika. Akaambia basi hakuna shida. Kweli tukaondoka, tumefika maeneo ya Bima pale. Kwanza maeneo ya Bima pale tulichukua gari sababu tulitembea kutokea Kimanga mpaka maeneo ya Bima kwa miguu. Umeona, sababu tulikuwa tunapiga tu stories hapa na pale. Nikamwambia basi tupandie hapa Bima, akasema hapana, twende tukapandie mbele, ambapo tukaenda kupandia Tabata Relini pale. Umeona? Kweli pale akapanda gari lake akaondoka, na mimi nikachukua gari zangu nikaelekea kazini. Lakini nimefika kazini, yani mawazo ni mengi, mpaka na rafiki yangu mmoja akaniuliza, je, vipi mbona kama uko sawa? Nikamwambia hamna shida. Akaniambia mwanangu, sasa hivi nakuona mambo yako so haba. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia naona bana umetuvalia gold gold masilva, unaona una maisha marefu. Nikamwambia mwanangu hamna. Nikawa nawaficha yani. Umeona? Sasa kile kitendo kikanipelekea mpaka sasa nikiwa nikitembea kila sehemu naweka mkono mfukoni, ili mradi tu zisionekane, naziweka tu mfukoni kila nikitembea huku na. Lakini nikikumbuka kwamba yule mwanamke alishaniambia nisije nikamwambia mtu kwamba kuna hili na hili na hili na hili. Kwa kile kitu nikasema Mungu wangu nitafanyaje? Basi siku za siku kuna kitu kimoja kama unafuata watumishi au watumishi wengi wenye makanisa, unaweza kukuta mtumishi kwamba yeye akiwa anahubiri anakuita, bana, hebu nileteni ule mtu fulani pale. Umeona? Kuna kitu kimoja sisi wakati tuko kule ndio hicho kitendo tulikuwa tunakifanya sana. Umeona? Kwamba unakuta mtumishi wa Mungu anahubiri, lakini anamuona mtu yuko nyuma ya kanisa, anaambia naomba mniletee ule mtu fulani. Umeona? Yule pale, yule mama, yule mkaka, yule mdada. Kwamba ule mtumishi kwamba sio kwamba anaona matatizo yake. Hapana.
Ule ambao amemuona kwamba anaonekana kwamba ana nyota, nyota yake kwamba inang'aa. Sisi kwenye chama chetu kwamba tukikutana na wewe kwamba wewe nyota yako inang'aa sana, najaribisha kila njia ya kukuweka karibu ili niweze kupata nyota yako, sababu mimi natumia nyota yako kwenye kupata mafanikio yangu. Umeona? Kwa hiyo basi mara nyingi sana ndio hivyo inavyotokeaga kule. Kweli nikawa nawaficha ficha sana, lakini nilishangaa kwamba nilikuwepo nina nguvu ya aina gani, kwamba kuna baadhi ya nguvu ambazo zilikuwa zisharudi. Umeona? Kuna rafiki yangu mwingine ambao mara nyingi sana nilikuwa natembeaga naye, nilimuona yule pale ana ndo ile nyota, yani kwamba yeye ana nyota yake kali sana ambayo ninaweza mimi nikaitumia katika mambo yangu. Nilimuita tukawa tunapiga naye tu story. Umeona? Piga naye story. Mimi nilimshika tu kichwa. Umeona? Kumshika kichwa yule alianguka. Umeona? Baada ya mimi kuchukua ile nyota yake kweli kuanguka, mimi nikazuga pale bana, yeye hivi na hivi, mbona jamaa kaanguka? Akasema labda alikuwa anasikia kizunguzungu. Umeona? Sababu toka asubuhi labda unaweza kukuta akula. Kumbe mimi nimeshafanya yangu. Umeona? Sasa kadiri siku zinavyoendelea kwenda, siku zinavyoendelea kwenda, wakaniambia bana, sisi sasa hivi umeshapata vitu vingi, kwa hiyo tunahitaji kafara ya damu.
Ulipata vitu vingi kama vipi sasa baada ya siku kwenda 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 na ukachukua baadhi ya nyota ya watu wenzako au wafanyakazi wenzako?
Vitu ambavyo nilivipata kama mara kwanza nilikuwa nataka nifungue kampuni yangu, yani niwe na gereji yangu kubwa, umeona, ambao kila kitu kitakuwa kinafanyika pale. Baada sasa kukusanya zile nyota za watu na mimi nyota yangu kweli kukuja kung'aa, unaona. Mimi naweza nikaenda sehemu brother, ninavyokuambia naweza nikaenda sehemu nikikaa tu, yani kwamba watu wanaona mtu yani si yukoje yani, umeona. Tofauti na naweza nikaenda na wewe, wewe utachukulia mtu tu wa kawaida, lakini mimi nitaonekana kama mtu mwenye hadhi yangu, umeona, lakini kutokana na zile nyota za watu, umeona. Basi nilifungua baadhi ya kampuni zangu, nilifungua vitu vingi, umeona. Basi wale walikuwa wanataka kafara ya damu, na kafara ile ya damu, mimi kile kitendo kwanza kwenye kafara ya damu nilikuwa nakiogopa sana, sababu nilikuwa naona kama nikifanya zile kafara itakuja kutokea kama ile iliyonikuta nyuma. Kwa mimi nilikuwa naogopa. Wale wakanitoa wakaniambia, bana wewe usijali, sisi hapa tunataka wewe unatoa kafara za watoto. Umeona? Kwamba mtoto wako wa kwanza tunataka utoe kafara yake. Nikamwambiaje? Sasa nitatoaje kafara wakati mimi sina mke? Umeona? Naishi tu na mchumba wangu lakini sijaoana naye. Akaambia hapana, katika chama chetu una mke wako. Nikajiuliza mke wangu? Akaambia yeye, na mbona kila siku unakuja kuonana naye? Na sasa hivi unavyoongea hivi kwamba ni mjamzito. Nikajiuliza kivipi? Akaambia mara nyingi uoga ukilala unaota njozi kwamba uko na mwanamke. Uongo? Nikamwambia ni kweli. Akaambia pale ile ni kweli kwamba sisi tunakuchukua wewe, unakuwa unalala na mwanangu. Yaani brother, kwanza pale ndo nilichoka. Yaani kwamba mimi nalala, kumbe kuna mambo mengine ambayo mimi nayafanya bila ya mimi kuja baadaye kujijua.
Hebu tuelezee vizuri hapo kwenye kulala na huyo mtu.
Yaani unajua ikishafika usiku binadamu yote lazima apumzike. Umeona? Kwa hiyo mimi nikiwa nimelala, wale kama walikuwa wanachukua nafsi yangu. Umeona? Yaani naoteshwa ndoto kwamba mimi ninaota niko na mwanamke, lakini kumbe ile ndozi ni kweli nimelala na mwanamke. Umeona? Sasa sana wanasema jini maaba si jini nini. Basi ikawa ndo kama taratibu. Mimi nikawa nachukulia, unajua kwa mwanaume lazima utachukulia tu kitu cha kawaida. Umeona? Basi mimi nikawa nachukulia tu ni kitu cha kawaida kila siku kwamba ndozi tu, lakini kumbe ni kweli nilikuwa naenda kulala na yule nanili, kwa ule mwanamke ambao ni mtoto wa ule mfalme ambaye mkuu.
Baada ya kumwambia kwamba wewe hujaoa, watoto utawapata wapi?
Baadaye ndo akanifungulia sasa hilo. Mimi nikasema ni kitu kinawezekanaje? Kwa sababu kwa maisha ya kibinadamu ni kitu kigumu sana, lakini kwa maisha ya kiroho yani ni kitu ambacho kinawezekana. Unaweza kawa kwamba mtu Uko labda uko sehemu fulani au kama umepitiwa na usingizi, lakini kumbe nafsi yako iko sehemu fulani inafanya mambo mengine. Ndio sababu unaweza ukashangaa labda mbona bwana, je, nimekuona sehemu fulani, lakini kumbe ni ile nafsi yako imechukuliwa inaenda kufanyishwa mambo mengine. Basi akaniambia leo usiku nitakuchukua uende ukamuone mwanao pamoja na mke wako.
Ina maana baada ya siku zote hizo kwamba tayari ushapata mtoto.
Baada ya siku zote hizo, kumbe mimi na mtoto na nilikuwa sijijui kwamba kumbe tayari nilikuwa nimeshazaa mtoto kule kwenye kile chama. Umeona? Basi kweli jioni nakumbuka hii, yani ilikuwa kama yani mimi nilichukuliwa tu kiusingizi, umeona? Nimefika kule kweli namkuta mwanamke ni mjamzito, umeona? Na bado yani kule wanasema kwa sababu sisi kibinadamu, binadamu anakaa miezi 9 mtoto tumboni. Lakini kule unaona yani mpaka miezi 3 mtoto anazaliwa. Mpaka miezi 3, umeona?
Yaani ina maana kwa kawaida yule mwanamke kukutana naye anakuwa hana ujauzito. Ila kinjozi ndio unaenda kule unamkuta na ujauzito. Ndio unachomaanisha?
Yani kibinadamu ni mwanamke ambaye yuko vizuri kabisa. Lakini kinjozi kule kumbe mwanamke ni mjamzito. Yaani mimi hicho kitu mwenyewe mpaka nika natafakari hivi inawezekanaje? Lakini basi wa
Ujauzito wake miezi 9 haifiki, na miezi 3.
miezi 3 mpaka 6. Yaani hapo ndo imeisha. Sana sana yani ukikuta sana miezi 6. Umeona? Basi kweli pale tukatambulisha, nikamwambia bwana, huyu hapa ndo mke wako kama unavyomjua, na hii mimba ni mimba yako, na sasa hivi inakaribia ni miezi 5 sasa. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa imebaki mwezi mmoja tu aweze kujifungua. Na pia ili mke wako aweze kujifungua salama inahitajika kafara iliyo kubwa. Sasa nikajiuliza kafara iliyo kubwa ni kafara gani? Akaniambia unatakiwa uende katika hospitali. Umeona? Sasa akaniambia inahitajika kafara, na kafara hiyo ni kafara ya watoto. Unatakiwa utoe watoto watatu. Umeona? Na wawili wawe watoto wa kike, mmoja au mtoto wa kiume. Mimi nikasema hapa nitafanyaje sasa? Na akaniambia na hiyo kafara yenyewe inahitajika uifanye kesho. Umeona? Nikasema kesho. Nikamwambia basi naomba nipe muda. Umeona? Akaniambia hauna muda wa kupoteza. Kumbuka bado umebaki mwezi mmoja mke wako aweze kujifungua. Kwa hiyo kafara inahitajika ifanyike mapema. Basi mimi nikajikuta tu nimesharudi, umeona? Niko kitandani, yani nilishtuka kwanza, nilikuwa nina sweti. Umeona? Kwangu kuna feni, lakini nilishangaa tu nina sweat, yani afu nilikuwa sina tabia kujifunika. Umeona? Lakini nina sweat, najiuliza amani hii ni ndoto au nini? Lakini baadaye nikakuta sasa kama kuna kitu kinanisukuma niende nikafanye hicho kitu. Nikaenda hospitali, kweli asubuhi yake ikakucha. Umeona? Nikajikuta tu na kwamba naenda hospitali ya rufaa. Umeona? Niliingia pale, yaani unaambiwa kwa sababu sisi tuna nguvu. Umeona? Na kile chama kina nguvu. Na mimi na uwezo wa kuingia sehemu yoyote bila hata kuonekana. Umeona? Kwa hiyo tukiingia hospitali ya rufaa, umeona? Kunakuwa kuna mwanamke mmoja alijifungua watoto wawili mapacha wa kike. Umeona? Na ule mama wakati anajifungulisha, umeona? Mimi sasa nilikuwa nasubiria kwamba akishamaliza tu mimi nachukua, yaani wale watoto nachukua tu roho zao. Umeona? Kwamba ilikuwa inahitajika tu roho zao na damu tu basi. Umeona? Kwa anasema akishajifungua tu mimi namaliza kazi. Kwa hiyo pale yule mama hata kama akishajifungua wale watoto hata kwenda kuonyeshwa si watoto wako, angeenda tu kupewa maiti kwamba mimi tayari nilishachukua roho zao. Umeona? Kulikuwa kuna nesi mmoja. Yule nesi yule kidogo alikuwa ana nguvu za kiimani za Mungu, za kimungu sana. Nilibishana naye. Mimi nataka nifanye kazi. Yule nesi akawa kama kuna kitu kama anakiona.